Ni matumaini yangu ni mzima wa afya, ewe msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo nikukaribishe tena kusikiliza simulizi nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la ILAANIWE Siku ya Valentine. Ni simulizi iliyotungwa na kusimuliwa kwako nami Vestina Mlandali hapa hapa Simulizi Arena. Ila pia kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Hii ni ILAANIWE Siku ya Valentine, sehemu ya kwanza. Nashindwa kuisahau hii siku, kwani ilibadili mfumo wa maisha yangu kwa ujumla. Kwa majina naitwa Shamila, ila wengi wao hupenda kuniita Shami. Nilizaliwa kwenye familia ya kawaida tu. Toka kukua kwangu nililelewa na mama yangu wa kambo, kwani baba yangu alinieleza kuwa mama yangu aliniacha nikiwa mdogo sana na yeye kwenda kuolewa na mtu mwingine. Aliweza kuniambia baba yangu kwa ufupi tu siku ambayo niliweza kumuuliza. Kwa kweli maisha yangu na wazazi wangu yalikuwa vizuri tu, kwani muda mwingi tulifurahi kwa pamoja. Hivi mwanangu Shamila, unataka ukiwa mkubwa uje kuwa nani? Aliniuliza baba yangu. Nataka nije kuwa msomi mkubwa hapo baadaye, niliweza kumueleza hivyo baba yangu. Oho, vizuri sana. Siri kubwa ni kujitahidi kusoma kwa bidii tu ili uweze kutimiza malengo yako, aliweza kuniambia baba yangu. Sawa baba, nimekuelewa, nilimwambia, kwani kipindi hicho nilikuwa nipo elimu ya shule ya msingi darasa la 7 na nilikuwa nakaribia kufanya mtihani wangu wa mwisho wa kuhitimu masomo yangu ya shule hiyo ya msingi. Hakika nilipenda sana kujituma kwenye masomo yangu. Kila mwalimu alipenda juhudi zangu katika masomo. Siku moja nikiwa narudi shuleni, mama aliniita chumbani kwangu. Shamila, hebu njoo mara moja, aliniita mama yangu. Sawa mama, nakuja, nilijibu huku nikipiga hatua kuelekea chumbani ambapo mama yangu alikuwepo. Hivi Shamila, una ndoto tena za kuendelea kusoma hiyo elimu yako? Aliweza kuniuliza mama, swali ambalo sikujua nimjibu vipi kwa kweli. Ndiyo mama, nahitaji nisome mpaka chuo kikuu, nilimwambia huku nikiwa naonyesha tabasamu usoni kwangu. He, eti ndiyo mama, nahitaji nisome mpaka chuo kikuu. Ndio, kwanza hiyo elimu yako ulionayo sasa hivi inakutosha sana tu, aliweza kunieleza mama, huku kwa sauti ya nyodo ndani yake. Lakini mama, kumbuka mimi bado nahitaji kusoma, niliweza kumweleza kwa sauti ya huzuni kidogo. Wewe sikia, hapa elimu iliyobaki kwako ni ya unyago tu na sio muda utaanza upo, aliniambia kwa sauti iliyojaa dharau ndani yake. Ila kabla sijamaliza kuongea, alitoka nje ya chumba changu. Nikiwa nimebaki mwenyewe na tafakari itakuwaje, nikashangaa kuona mlango wa chumba changu ukifunguliwa. Aliingia mama akiwa na bibi mmoja ambaye umri wake umeenda sana. Mama, mbona sielewi hapa kinachoendelea? Nilimuuliza mama, kwani nilianza kuingiwa na hofu moyoni mwangu. Tumekuja kukuandaa, maana siku si nyingi utakuwa mwali. Hehe, aliongea yule bibi huku akionyesha anafurahia kile asemacho. Kisha nikashangaa kuona mama yangu na yule bibi wakaanza kuvua nguo zao mbele yangu na wakaniita na mimi nivue ili nibaki kama nilivyozaliwa. Nilibaki nikiwa nimesimama huku nisijue nini lengo lao hasa na kunitaka na mimi nivue nguo zangu zote kama wao. Hakika nilijihisi vibaya sana. Nilijihisi mtoto mwenye mikosi, hasa kuangukia kwenye mikono ya yule mama ambaye sasa ameweza kunilea. Ah mama, ndio nini hivi? Nataka nivue nguo ili mnifanye nini? Niliuliza, kwani moyo wangu ulishaingia mashaka juu yao. We mtoto, ebu kelele, unapata wapi ujasiri wa kuniuliza swali kama hilo mjinga? Aliongea mama kwa sauti ya chuki na hasira ndani yake. Bila shaka hakupendezwa kabisa na swali ambalo niliweza kumuuliza. Lakini mama, hata kama, ila kumbuka na mimi pia nina uhuru wa kujieleza, niliweza kumwambia mama yangu huku nikiongea kwa sauti ya uchungu na ghadhabu ndani yake.
Eti na mimi nina uhuru wa kujieleza. Nyo, ungekuwa una uhuru huo si ungeenda kwa baba yako amrudishe tena mama yako? Aliongea mama yangu wa kambo. Hakika nilijihisi vibaya sana kwenye moyo wangu. Leo hii ameweza kuniambia maneno kama hayo. Yaani anasahau hata zile ahadi ambazo aliweza kuniahidi pindi baba anamleta katika nyumba hii kuishi. Nilijihisi vibaya sana, kwani maneno yake yaliniumiza moyo wangu. Kibaya zaidi, hata baba alikuwa haamini maneno yangu hata siku moja. Mara nyingi huwa anamsikiliza mama peke yake. Bi Maimuna, huyu mtoto asitupande kichwani. Kama hataki kuvua, tutamvua kwa ulazima, aliongea mama yangu akimsihi yule bibi ambaye aliongozana naye kuja chumbani kwangu. Ghafla nikiwa nimesimama, walinijia kwa nguvu na kuanza kunivua nguo zangu. Nilijaribu kujitetea lakini niliwashinda nguvu kutokana kuwa mdogo bado. Ndio maana yote waliweza kunifanyia. Walinibakiza nikiwa nimebakiwa na nguo yangu ya ndani tu. Sasa si hivyo, ulikuwa unakataa nini sasa? Aliongea mama kwa sauti ya hasira kidogo. Nilikuwa nikilia kwa nguvu sana, lakini hakuna aliyejali machozi yangu, mama wala yule bibi. Ndio kwanza walizidi kushangilia kama vile kitu kile kiliweza kuwafurahisha sana. Uhu, Shamila, sio muda utakuwa mwali mwanangu, aliongea mama huku akiwa na furaha kwenye uso wake. Hapana mama, mimi bado mdogo, sihitaji kufanya hayo mambo, niliweza kuongea kwa huzuni huku machozi yakizidi kunitoka kwenye macho yangu. Ndiyo kwanza walizidi kucheza na kuimba nyimbo zao ambazo sikuelewa hata kidogo. Yule bibi akafungua kikoba chake kidogo, kisha akatoa mafuta ambayo sikujua yalikuwa ni ya nini. Alinipaka kwenye mwili wangu. Tena alinipaka bila ridhaa yangu kabisa. Hakika huu ni unyanyasaji ambao niliweza kufanyiwa, sitokaa ni usahau. Inabidi usivae nguo zako hizo, jifunge kanga hiyo, kisha utulie, usitoke nje, sawa? Labda mpaka kesho, ila leo ushinde humu humu, aliongea mama yangu kwa msisitizo. Nilibaki kimya tu, maana sikuwa najua wana lengo gani na mimi. Walinyanyuka na kutoka nje ya chumba changu. Ila walivyokuwa wanatoka, walisimama pale mlangoni kwangu. Nikaamua nisogee nisikilize wanachoongea. Da, Bi Maimuna, hapa tutapiga hela nyingi kishenzi yani, aliongea mama yangu huku akimwambia yule bibi, kisha wakatoka pale kuelekea nje. Hakika nilibaki kwenye sitofahamu, kwani sikuelewa nini wanamaanisha. Eti tutapiga hela nyingi. Watapata hela nyingi kupitia biashara gani? Wakati mama yangu huyu hakuwa na shughuli ya kufanya yoyote ile zaidi ya kumtegemea baba yangu tu. Nilibaki nikiwa ndani kwangu tu, nikiwa nimelala, maana hata mlango wa chumba changu ulikuwa umefungwa kwa nje. Ila ajabu, nilivyokuwa mle ndani, ghafla mwili wangu ukaanza kuwashwa sana, kama mtu amepaka upupu kwenye mwili wangu, na sikujua nini ambacho kimesababisha mpaka mwili wangu kuanza kuwashwa vile. Na huu ndo mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii nzuri malisawa inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Ila usiache kutoa komenti zako na like juu ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Ilaaniwe hapa hapa Simulizi Arena. Kwa nini inaitwa Ilaaniwe Siku ya Valentine? Kwa nini huyu mtu inaonekana alilaani siku? Je, kilitokea nini? Najua unajiuliza nini kilitokea. Ungana nami hapa hapa Simulizi Arena. Huu ndo kwanza mwanzo. Tukutane kwenye sehemu ya pili hapa hapa Simulizi Arena.